Mukoko Tonombe Mwalimu Paul Godfrey Boxer anamlaza mtu chini. Boxer anapoteza mali. Jackson Shiga Marikia Kamzela anamwekea katika nafasi Roshwa Hashim anamgongea kwenye njia sasa, Wallace Kiango. Kiango weka cross katika nafasi lo, wow! Wow! Bao tamu kweli kweli. Wachimba almasi hawa Mwadui Football Club. Cross bomba ile, cross ya thamani kama almasi, kama anavyochimba wao, inamkuta Aniset Revocatus. Revocatus waweza kumwita Revo, anamshangaza Nasruddin Ali Nabi, macho amemtoka tu akishangaa imekuwaje hawa. Tazama cross tamu kwelikweli, Wallace Kiango alipokea mali ile akamimina cross dongo tamu kwelikweli. Hiki ni kichwa kimoja ambacho kinafungwa cha thamani ya almas, unaweza ukakiuza milioni 100 za Kitanzania na mteja asilete mashaka. Goalkeeper Faruku Shikalo alijaribu kuifuata ile, lakini akaishia kugonga chini tu pwa. 1-0 Mwadui FC wakiongoza. Aniset Kaseke Hamza sema ni foul. Fiso Abdul Razak yuko chini, akapita na Fiso Abdul Razak, ukuta wenu hapo. Saidoni Wansonki ziweka katika njia mko, wanasema sisi ni vidume, sisi ni vibaba kweli kweli. Faruku akigonga makofi pale kwamba angalau mmesuuza roho yangu, anaambia mtajibeba. Alo, anawakoga Mwadui. Bakari Nondo Mwamnyeto alikwenda juu akasema heri akina baba, Mwadui ninyi ni kama watoto tu, acha turejee mchezoni. Magoli yote yakifungwa kwa vichwa hapa. Amekwenda juu akaganda sekunde 3, goalkeeper amejaribu kudive, ameambulia maumivu tu ya mgongo hapa. Kama Yanga lazima uwe makini kweli kweli. Kaseke anaweza akaamua wakati wowote. Anset. Anset! Unapochoma sindano kama hii usitingishike, usitingishike, itakatika na itakatikia ilipoingia pale. Faruku Shikalo anapigwa bakora moja. Feitoto haelewi atazame wapi, anachokiona ni cheche tu kutoka katika bunduki moja matatu iliyopigwa na yule yule wa dakika ya 7 kipindi cha kwanza, Aniset Revocatus is hero. Yeye ni shujaa. Ilianzia tobo kwa Feitoto, akatobolewa tobo ile, ameachia bunduki ambayo goalkeeper Faruku Shikalo ilibidi asitingishike, sindano ingie, ingekatikia ndani ile lingekufa jitu hapa. Aniset anaachia bunduki moja matata kwelikweli, bao maridadi, anajikunyata haelewi. Na wengine wanasema ingawa tumeumia kupigwa la pili, lakini huyu ni mwanaume na huyu ni baba kwelikweli. Katika siku ya kina Jack, Yanga wana retain possession, wamekata umeme. Dickson Job anapanda mwenyewe, anamtokea TK Master. TK Master anamtafuta katika njia ya Waziri Junior. Deus Kaseke anamsetia Yakuba. Timu kubwa ni kubwa, mchezaji mkubwa ni mkubwa. Hawa ni wananchi, vigogo wa soka la Tanzania. Anset anasema imekuwaje? Wananchi wanasema hii ni Dar es Salaam. Taarifa ya habari iwafikie Mikoa yote ya Tanzania. Taarifa ya habari iwafikie popote mlipo Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka kwamba the master ni Yacouba Songne. 2-2. Tazama utamu ulipoanzia. TK Master alimwaga maua, alimwaga upendo, waziri akaikosa. Kaseke amepiga pass ya bilioni 2, Yacouba Songne akatumbukiza katika engo ambayo goalkeeper amejaribu kwenda, akajikuta mpira umekwenda kwenye nyavu. Yakuba akamwambia rokote kurunyavu bro. Mabibi na mabwana, 2-2 on forward. Ladies and gentlemen, Yanga 2 Mwadui 2, dakika zinailoma kweli kweli. Yacouba Songne anokea TK Master, TK Master, waziri, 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 waziri. Huyu sio waziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali ni Waziri Junior Shentembo anafanya maajabu jioni leo. Wananchi wanasema we are big bro, sisi ni klabu vigogo Afrika, vigogo Tanzania. Hashimu analia, Mbisa analia, wananchi wanafurahi. Hii furaha imefika kileleni kwa wananchi. Yakubu amekea TK Master, pasi ya upendo wa agape, pasi ya kuombea mkopo benki yoyote duniani. Waziri Junior anateleza kama mlenda, weka bao la thamani kweli kweli, bao linalowafanya wananchi waione dunia ni yao. Mwadui anajibeba. Dar es Salaam ni ya kijani, Dar es Salaam ni ya Waziri Junior. Hii ni maajabu ya soka, haijawa mwisho mpaka mwisho. Pasi moja hivi ambayo usipowatambua wachezaji kama mgeni unaweza ukasema ni Old Trafford England pale, au ni Allianz Arena pale jijini Munich. Kumbe tuko Dar es Salaam. Mwamba wa CCM Kirumba anaonyesha umwamba ndani ya Benjamin Mkapa akifunga bao la ushindi, bao la kuwapa.